Now, the government of Kenya, through the Border Management Secretariat, BMS, has embarked on a mission to fix existing gaps that have led to increased cases of illegal immigrants and hard drugs finding their way into the country from the neighboring nations of Ethiopia and Somalia. Addressing journalists in Isiolo during a 3-day meeting that brought together the county security teams from the border counties of Mandera, Garissa, Wajir, Marsabit and Isiolo, which acts as a transit point getaway to the rest of Kenya. The director, Border Management Secretariat, Kennedy Nyayo, said the various stakeholders were committed to coming up with a lasting solution to the perennial problems of porous borders.
Katika misururu ya kuhamasisha viongozi wote katika idara ya usalama na officers wengine wanaofanya katika agencies ambazo zina kazi za mpakani kama KRA, Immigration, KAA, namna hiyo. Na these agencies ziko nyingi, na hii tu ni mmojawapo ambazo tumeshafanya. Tumefanya Nyanza na Western kwa pamoja, tumefanya Rift Valley na tumefanya pia Coast. Kwa hiyo tunamalizia na hapa Isiolo ambayo inaguza North Eastern na Eastern regions. Na nafikiri pakubwa sana ni kuweza kuhamasisha officers hawa ambao wako field kuelewa mwanzo kwamba kuna kitengo ambacho kinaitwa Border Management Secretariat na kazi yake kubwa ni kuangalia mipaka yetu, points of entry and exit, kwamba ziko katika hali nzuri na biashara na watu wanaweza kupitia pale.
Tunajua Isiolo imekuwa kama resident ama store ya wale mambo ya madawa ya kulevya, hard drugs, toka upande ya Ethiopia wanapitia mpaka hapa, na ile madhara ya hizi madawa zimefanya kwa watu wetu. Vile vile wale waharamia pia wanapitia mpaka wanafika hapa. So tunashukuru kwa sababu tumekuwa na resolutions way forward, vile tunashikamana pamoja kama stakeholders wote ili tulinde usalama ya nchi yetu.
Right, let's now take you to Dubai.